Usiku wa leo Iran imeweza kulaunch missiles ambazo zimeweza kuhit hospitali moja iko Southern Israel ambayo inajulikana Beersheba, na Iran iliweza kulaunch waves za missile pale usiku wa leo na imeweza kupiga hospitali. Ni kitu ambayo wakati watu wanapigana hawafai kupiga mahospitali, but Iran ilikuwa upande wao imeweza kusema ilipiga ile hospitali ambayo inajulikana kama Soroka Hospital, na wameweza kusema imeweza kudestroyiwa sana. Iran wamesema hawakuwa na haja na facility ya hospitali, walikuwa wametarget kambi ambayo ni ya jeshi ambayo iko karibu next hapo karibu na missile. Hii inakujia after President Trump alikuwa ameweza kusema pia ataweza kuattack Iran, but akasema anaweza waattack ama akaacha kuhusiana na hii mambo iko Israel. But sasa hivi muonekano umekuja kitofauti sana, manake mkikuwa kwenye vita alafu mnapigana then mnaumiza watu ambao ni wagonjwa hospitali, manake pale kuna watu wengi ambao wameumizwa sana. Zaidi ya watu 65 walikuwa injured, manake zile missiles zilikuwa ambazo ni hatari sana. Na pia Iran inaonekana haina mchezo, manake ilikuwa imetangaza na ikaweka wazi kwamba itaweza kuivamia Israel, na ikasema kuna watu watalia usiku, wataweza kulaunch vitu fulani ama mamissile pale Israel. Na usiku wa leo wamekuwa wakilaunch ballistic missile ambazo ni hatari sana, na hii vita itakuwa ni hatari manake kwa hii kitu ambayo Iran imeweza kufanya kuilipua hospitali pale Israel. So kutakuwa na mambo ingine inakuendelea pale. So bado tunasubiria tusikize tujue ni nini inakuendelea, na pia tutaweza kuwaletea news live on time. Type maoni yako kwenye comment section. Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.